Na tuhitimishe na taarifa hii ya kusikitisha ambapo jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia wanaume wanne kwa kutenda kosa la kuwabaka mtungo wanawake wanne baada ya kuwavamia nyumbani usiku wakiwa wamelala katika kijiji cha Buganzu kata ya Lunzewe Mashariki wilayani Bukombe mkoani Geita. Kamanda wa polisi mkoani Geita Mpojoli Mwalubambo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba watuhumiwa waliofanya wa unyama huo wamekwisha kamatwa. Huyu hapa Mwalubambo anafafanua zaidi.
Hapa niseme tu kwamba lilikuwa ni tukio moja ambalo walipita maeneo yale ya huko Iyovu, maeneo ya Runzewe kule. Wanawake wapatao wanne, nisingependa kuwataja majina, walivamiwa usiku, nyakati za usiku, tukio lilikuwa limetokea usiku na wakabakwa katika mtindo ule tunaita kula mande. Sasa mande wakati mwingine inakuwa haina ladha nzuri, lakini kuna lugha ile ya kitaalamu tunaita gang rape. Kwa hiyo watuhumiwa walikamatwa. Sema tu kimsingi walikamatwa watuhumiwa wanne, na katika watuhumiwa hao mmoja anaitwa Josephat Emmanuel, na yeye huyu ana miaka 25, lakini huyu ni Msumbwa na mkulima wa Ibamba. Kuna mwingine wa pili anaitwa Albert Makisio, huyu au almaarufu kwa Kamkono, huyu ana miaka 33 na ni mkazi wa kijiji cha Kabuhima. Mtuhumiwa wa tatu ni Georges Deogratus, kwa jina maarufu anaitwa To, huyu ana miaka 42. Huyu ni mkazi wa Lumasa Buseresere, wilaya ya Chato. Na mtuhumiwa mwisho ni Rashidi Maganga almaarufu kwa jina la Chidi, huyu ana miaka 18, ni Mnyamwezi, huyu ni mkulima wa Ibamba.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya kusikitisha inahitimisha habari za kitaifa. Habari.